Ni vita. Wajua sio mtu kumkaribia kirahisi. Huyu ni komando. Na mimi nataka komando wako. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Vitu vingi vitakavyosababisha uwe jitu. Kitu cha kwanza, lazima ukubali kutiwa mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu na maombi. Na hii taratibu ni kwamba uchukue hizo pointi hii. Lazima ukubali kutiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na maombi. Kitabu cha Zakaria, kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, naona natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake. Tena nikaona mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume na ile bakuli, na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndio neno langu kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, ewe mlima mkubwa mbele za Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Sema amen. Sema amen. Ili uwe jitu lazima ukubali kumiminiwa mafuta ndani yako kwa Roho Mtakatifu na maombi. Sema amen. Hapa anazungumzia juu ya mizeituni miwili. Tunaona hapa habari ya mizeituni miwili, lakini hapa anazungumzia juu ya vinara 7 vya taa. Lakini anachokizungumzia, anazungumzia juu ya mafuta ambayo ilikuwa inaenda kwenye vile vinara 7 vya taa. Lakini pembezoni mwa vile vinara vya taa ambayo mafuta yalikuwa inaenda, kulikuwa na mizeituni miwili. Ile mizeituni miwili, Mungu anazungumzia juu ya watu wawili watakaokuja kusimama wakati wa dhiki kuu. Inaitwa mizeituni miwili. Katikati ya kipindi cha dhiki kuu, wakati hali ya hewa itakuwa mbaya duniani, na wakati Antikristo shetani atakuwa anatawala ulimwengu huu, kanisa litakuwa linakuwa kwenda mbinguni, na duniani shetani atafanya atakavyo. Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Maandiko yanasema wakati shetani atakapofanya kama atakavyo, ndipo katikati ya kile kipindi kuna mashahidi wawili watakaokuja duniani. Au mashahidi, maandiko yanazungumza juu ya mizeituni miwili, ndio anazungumza pale. Hao mashahidi wawili watakaokuja duniani watakuwa wametiwa mafuta ndani yao, kiasi ambacho katikati ya Shetani anatawala, anatawala kakao, na hakuna kitu kingine chochote kinachosimama kwa niaba ya Mungu wakati huu. Lakini hawa mizeituni miwili walikuwa wametiwa mafuta, wakitembea katika ulimwengu huu na kutoa unabii kwa siku 1250. Wakabila sema yoyote atakayetaka kuwazuru mtu huyo, wakatamka neno na watu wale watakufa. Watakuwa na uwezo wa kukausha maji, watakuwa na uwezo wa kuambia watu uwe kipofu na kipofu pale pale. Watakuwa na uwezo wa kufanya hata moto ushuke kutoka mbinguni. Wale mizeituni miwili maana yake ni mafuta, ni wana wa mafuta. Sasa Biblia inasema habari hapa, anasema hivi, mtu yoyote aliyemiminiwa mafuta ndani yake kwa Roho Mtakatifu na maombi, anasema hata kama kuna mlima mrefu zaidi ya mlima Kilimanjaro, kwa mtu aliyepakwa mafuta anauamuru ule mlima unakuwa tambarare. Sijasikia amina ya kutosha hapo. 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 Haleluya! Wakati mwingine haya majitu yanaitwa majitu. Wakati mwingine mambo magumu yasiyowezekana kibinadamu yanaitwa milima. Mlima mrefu usiopandika, hawezi kupandika, lakini ukimiminiwa mafuta ule mlima utaukanyaga na utafanyika kuwa tambarare na utapita ng'ambo ya pili, utaendelea na safari yako. Kama nakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Kama nakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Haleluya! Utiwe mafuta, upakwe mafuta. Ukipakwa mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu na maombi, ukakaa katika maombi, ukadumu katika maombi, ukakaa kwa masaa na masaa kumwomba Mungu, na Roho Mtakatifu akaje juu yako, na kwambia hakuna mlima utakaosimama mbele yako unaokadumu. Sijasikia amina ya kutosha hapo, watumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya! Tuko pamoja, tuko pamoja. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie unataka kuishinda kitu inayokusumbua katika maisha yako. Sijasikia. Mwambie tena mwenzako, unataka kuishinda kitu inayosumbua maisha yako. Mwambie lazima upakwe mafuta kwa Roho Mtakatifu na maombi, ili majitu yote uyakanyage na upite mbele salama. Sema amen. Sema tena amen. Mwokozi wetu asifiwe sana. Kuanzia leo, anza kuhakikisha unachukua masaa mengi kuomba. Omba katika Roho Mtakatifu. Unapoomba ndani yako unaanza kuwa jitu. Nitakupa mfano michache, halafu tutaingia kwa kitu cha pili. Mtu mmoja aliyepakwa mafuta anaitwa Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa kwanza, alafu tutakwenda mstari wa 11 na 14. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, haya hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwaamini Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimekupatia mfalme katika wanao. Mstari wa 8.
Ndipo Yese akamwita binadamu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wale wote saba mbele. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hao. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa mpaka atakapokuja. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alipokuwa alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akamtwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya nundu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Mstari wa 14, basi Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Sema amen. Bwana Yesu